Sasa tusubiri tuangalie leo fitness yake, mazoezi ya mwisho, anavyoweza kulinki na wenzake, na uzuri pale yupo Diarra ambaye ameshawahi kucheza naye kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo naamini mambo hayatakuwa magumu sana yeye kuadapt mazingira ya hapa. Na uzuri hichi kitu inabidi mkaandike hichi, mkaripoti hichi kitu muhimu sana. Sisi kwenye squad yetu sasa hivi tunamchukua mchezaji au wanatoka wanazungumza Kifaransa. Sisi ukiangalia squad yetu sasa hivi karibia asilimia 50 55 wachezaji wetu wanazungumza French. Yaani ukipanga sisi kikosi chetu haitampa shida Dumbi ya kuadapt kwa sababu 60 karibia percent ya timu inayoanza wanazungumza Kifaransa. Diarra anazungumza Kifaransa, akianza Juma anazungumza Kifaransa, Lomalisa anazungumza Kifaransa, Bangala anazungumza Kifaransa, Mayele Kifaransa, Moloko Kifaransa, Azizi Kifaransa. Kwa hiyo ni bonjour tu humo. Bonjour tu. Sasa bwana Dumbi hayupo na inshallah tumsubiri kesho.
Kulikuwa kuna sakata la kocha yule magolikipa kwamba ameondoka kwenye klabu ya Yanga na siku chache hivi tukamuona. Je, unaweza kuandika sawa, ilikuwa kuna nini nyuma ya pazia?
Issue ya Milton. Hivi mnajua kwanza kwa nini sisi tulizindua Yanga App? Ile sio kwa ajili tu ya mashabiki na wanachama. Ni kwa ajili pia waandishi wa habari, unapita pale. Mimi kipindi nafundishwa kazi nipo na mwalimu mmoja anaitwa Saleh Ali, Saleh Jembe. Wala Globe hapo mpo Globe mpo. Nataka nimpe credit hapa, nimpakulie minyama, kwa hiyo nione kamera yake ni ipi, niangalie. Wakati Saleh ananifundisha kazi, alitufundisha asubuhi, mwandishi ukiamka, cha kwanza utakuwa upitie magazeti yote, hata kama sio ya ofisi yako. La pili, ingia mitandaoni, huko ndo kuna tips za story. Unapitia basi sijui ni mtandao gani umeandika hivi, ndo kuna tips za story. Kwa hiyo sisi kwenye Yanga App mwezi uliopita huko tulisharipoti kwamba kocha amechukua likizo ya mwezi mzima, amekwenda kwao Brazil, ana mambo yake anakwenda kushughulikia. Na hizi likizo za mwezi, ndugu zanguni, haziombwi tu immediate. Yaani mwalimu unavyoanza msimu anawaambia mimi kwa ratiba yangu bwana, unajua kuna hizi udhuru za kifamilia, labda mkewe anaumwa ghafla imetokea. Lakini zile likizo ambazo mwalimu anaomba, si kila mfanyakazi ana leave yake bwana. Mimi naomba bwana leave yangu mimi safari hii iwe hapa kwa sababu na jambo langu hili na hili nataka nifanye. Ndio maana klabu ilimpa mwezi na tuliandika pale shirika la ndege aliondoka nalo na atakalorudi nalo. Na tukaandika mpaka tarehe ambayo angerudi nayo. Bahati mbaya akatokea tu mtu mmoja amesema bwana kocha ameondoka. Oh, tukaenda kwenye upepo kocha, kwa taarifa rasmi ilikuwepo. Ndio maana sisi hatukutaka kujibu watu kwa maana kocha yupo. Sasa tulishawaambia wanachama na mashabiki wetu taarifa yake iko vipi, na kocha amerejea akiwa na afya njema, na ameona mazoezi ambayo ameanza kumpa Metacha Mnata. Yes, unajua kuna magolikipa, kuna makocha magolikipa alafu kuna Milton. Huku wengine makocha wanafundishwa kuja kuruka kama nyani. Huku unafundishwa kuwa professional goalkeeping, yani goalkeeper wa kisasa. Kwingine ni kuruka kama, si unaona kuna kipa fulani juzi hapa kama nyani ngoma ikapita. Si mliona ile? Bwana, iPhone 14 Pro Max inaita. Unajua hii simu hii inatengeneza mawasiliano na mwili wako. Hapa hapa taarifa anayekupigia ni mdogo wako na location yupo mahala fulani, unaweza ukapokea bosi. Kwa hiyo unaijibu hapa no, inakata. Mambo ya iPhone 14 ya vijana Pro Max. Kwa hiyo bwana Milton yupo na anaendelea vizuri na mazoezi yake, hakuna shida yoyote. Taarifa wanachama tulishawapa na wanaifahamu. Swali la mwisho, maana nimeona bana maswali mawili ya mwisho afisa. Mbona afisa wa bodi amekuja amesema kidogo muda. Ndio.
Kuna hili swala ambalo linaendelea kati ya Young Africans na mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Feitoto, na taarifa ambazo zipo hata kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba CEO wa Young Africans amemtumia barua Feisal aweze kurejea kwenye klabu yake ya Yanga kama ilivyoamuliwa na kamati ya wachezaji.
Ndio.
Tumtegemee kumuona Feisal lini? Labda kuna majibu yoyote ambayo amewatumia nyie kama klabu yake?
Sasa kwa bahati mbaya kabisa, nyinyi vijana wenzangu wote hapa sura zenu nazijua. Hili ndo swali ambalo mlikuwa mmeshaandaa headline ya kwenda kupostia interview yangu. Hii ndo swali ambalo wote mlikuwa mnalisi. Huku kwa mmeanzia mmezunguka sijui Masau Bwire, sijui wapi. Yaani wote mmezunguka tu. Mshaandaa headline pale.
Feisal sirudi, Yanga rudi, yani mshaandaa. Mnataka tu kitu cha kuwekwa juu. Sasa leo si wapi hicho kitu. Si wapi? Tu focus na mchezo wa kesho. Sisi Yanga tuna wachezaji pale mpaka wananiambia bana inabidi sisi tunazungumzwa. Hawazungumzwi. Mimi hata siku moja sijakuja kwenye interview nikamzungumzia Morocco hapa. Kila siku na lakini Morocco pia naye anataka kupata mileage, yani aone kwamba afisa habari wake naye anamzungumzia. Unaelewa bana? Kwa hiyo hili jambo hili tuliache kwa leo. Hizo headlines ziacheni. Baada ya mechi kesho inshallah tutakutana pale nje tukiwa tunasherehekea ushindi, tutawapa. Lakini kesho Jumatatu, kwa sababu kesho ni siku ya kazi. Ina maana mtendaji mkuu atakuwa amekuja ofisini asubuhi, tutakuja kuwapa taarifa kamili kesho baada ya mechi pale.
Mshahara umeongezewa.
Nani?
Mshahara wake umeongezewa.
Sasa ndio swala la Feisal nimelizungumza kwa ujumla, shekhe, tutalizungumza kesho. Au alikuwa na headline yake. Anatafutia input. Yanga muongezea mshahara Fei, ndio hii alikuwa anatafuta.
Lakini nyie Yanga kama taasisi huwa mna kanuni labda na taratibu zenu. Endapo mchezaji labda akakiuka taratibu akawa ni mtoro kazini, kitu gani huwa labda kinafanyika?
Bwana ashamaliza interview. Bana, issue ya zile zinaitwa code of conduct. Code of conduct naamini kila taasisi professional iko nazo. Hata Boy Plus pale naamini mko nayo, sababu Bwana Karimu ni mtu ambaye mweledi. Code of conduct huwa zinaelekeza yapi yanatakiwa kufanyika na yapi yanatakiwa kufanyika kwenye taasisi. Sasa hakuna mahala duniani ukasikia bwana hizi ndio code of conduct za Boy Plus zimekuja public. Zile ni mambo yetu sisi ya ndani. Hata mimi pale yangu kabla hujasaini mkataba wa afisa habari unapewa zile usome. Ukiona uwezi bwana, sababu mwenyewe kuna moja nilihoji pale, waliandika pale ukiwa mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzako. Hilo kidogo nilienda kuhoji. Nilihoji kidogo inakuwaje hii na nini? Au Frank si ndio bwana? Waliandika pale bwana. Mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi. Mimi nikahoji ile kwa sababu ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi, mwanzo akaa ofisini pale na nini? Tuweke ndoa hiyo. Kwa hiyo sasa ndoa haiji tu kama uko Saudi Arabia. Ndoa za Kitanzania zinaanza na process. Mwanze kufahamiana, mjuane, mzoeane, mvumiliane ndio muende kwenye ndoa. Kule Saudi Arabia kule mtu akipita kule kwa mbali, mshenga anaenda, jambo limeisha. Bongo pagumu huku. Na mtu kama Jeni inabidi kwanza uanze kujuana naye, msumbuke naye, mvumiliane kidogo, mjue na changamoto gani. Kwa hiyo bwana, zile code of conduct zipo, lakini hatuoni kama kuna ulazima wa kuziweka public. Sisi kama wafanya taasisi, wachezaji wetu wanajua, na naamini nyie pia na taasisi zenu hizo zipo. Hamwezi ukaanza tu kazi ukaambiwa bwana kuna miiko unapewa, kuna taratibu unapewa ambazo zinaongoza. Kwa hiyo zipo zinafanyika ndani, zinaendelea kwenye operation zake. Maswali yamekwisha eh? Kwa bwana, nashukuruni sana. Kesho inshallah tukutaneni Benjamin Mkapa, tuna jambo na shooting pale. Asanteni.